Tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu, heshima, sifa na shukrani kwa ajili ya asubuhi nyingine leo ambayo ametupa. Kuishi ni neema, kuwa hai na kuendelea kupumua ni neema. Sio kwamba unafaa kuliko wanadamu waliolala leo, sio kwamba leo unafaa kuliko wanadamu walioko hospitali. Ni neema ya Mungu. Imempendeza Baba tuwe hai na tuwe na uzima, na ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu kusema asante, tunakushukuru asubuhi nyingine leo. Asante kwa ulinzi, asante kwa afya njema, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya kutupeleka kwa ajili ya kumwabudu Bwana, ninaomba pamoja tuweze kusoma Zaburi ya 35. Zaburi ya 35. Tutasoma pamoja kwa kupokezana Zaburi ya 35. E Bwana, teta nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuria mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu amenifichia wavu, bila sababu ameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafula, na wavu waliofichwa mnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu waanguke chini yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliyodali kumshinda yeye? Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Bali mimi, walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kana kwamba ni rafiki au ndugu yangu, naliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini nikijikwaa hufurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu wa hovyo nisiowajua, wananiparua wala wakomi. Kama wenye mizaa kufuru karamuni, wananisagia meno. Bwana, hata lini utatazama? Uiokoe nafsi yangu na maarabu yao, na mpenzi wangu na wanasimba. Nitashukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'onge. Maana wasemi maneno ya amani, na juu ya watulivu wa nchi waza kila hila. Nao wananifumbulia vinywa vyao, husema, ewe, ewe, jicho letu limeona. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. E Bwana, usiwe mbali nami, uamke, uwe macho, ili kunipatia hukumu kwa ajili ya madai yangu. Mungu wangu na Bwana wangu, unihukumu kwa haki yako, e Bwana Mungu wangu, wala wasinisimangize. Wasiseme moyoni, haya ndivyo tutakavyo. Wasiseme tumemmeza. Waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedhea wanaojikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Haleluya! Tuombe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Ni mkono wako pekee ambao umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala usiku, na kwa neema yako umetuleta mahali hapa kwa ajili ya ibada. Tunalibariki jina lako kwa sababu Bwana, mkono wako na jeshi kubwa la malaika limelinda nafsi na roho zetu, na ndio umetupa kibali cha kuiona tena asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuhimidi. Hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu.
Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, tunaomba uanze nasi Baba, ukabariki, ukatulishe, ukatupe neema ya kusikia dua zetu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja ni somo ambalo lina ushindi na nguvu, linaitwa Damu ya Yesu Pigana kwa ajili yangu, au kupigana vita kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba utambue kwamba Ukristo ni vita. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, ana matatizo makubwa na mume wake, na mume wake amekuwa na mambo ya uzinzi katika familia. Kwa akanifuata mchungaji, nikamwambia unatumia maombi gani kumwombea? Akasema wewe unambariki mume wangu, Mungu ambariki kwenye kazi, ambariki kwa aliko. Nikamwambia hatuombi hivyo, kwa sababu baraka zako zinamlinda na kumsaidia na anaendelea kufanya uovu. Ndio maana kuna wakati Mungu alikataza watu wasiobariki watu, ila muombee, ila usimbariki, mwache Mungu afanye kazi yake. Kwa utamwombea kwa sababu Biblia inataka tusamee, lakini usije ukadhani kuombea manake ni kubariki. Ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu utakapombariki adui yako ambaye amelaaniwa, Mungu amemlaani, wewe unaenda kumbariki kwa sababu Mungu amekupa neema ya kubariki, kwamba utakachokifungua duniani kitafunguliwa mbinguni na mbinguni utakachofungua. Kwa hiyo unakuwa mjinga, unapoteza muda kwa Mungu. Kwa hiyo sijasema umlaani, nimesema kwamba muombee, lakini usifike hatua ya kwanza kumbariki adui yako. Basi Mungu akubariki hivyo hivyo, atabarikiwa. Alafu itakuwaje? Ni kwamba vita vitaendelea katika maisha yako. Ngoja nikwambie, hatupigani na mwanadamu unayemwona katika macho yako. Kubariki ni tofauti na kumwombea mtu amjue Mungu. Kubariki ni tofauti na kumwombea mtu akaweze kujua siri za Mungu. Kubariki ni tofauti na kumfanya mtu aweze kushuka na kunyenyekea, kwa sababu kuna wakati Mungu anashusha mapigo kwa mtu ili kwamba aweze kujua kwamba Mungu yupo. Kwa nikamwambia usifanye hivyo, anza kumwombea mume wako, ile roho chafu ndani yake ikafe. Katika maisha haya, Ukristo ni vita, na vita vinahitaji silaha. Leo tumejifunza vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Russia, almost ni kati ya Ukraine, Amerikana pamoja na ile nchi za Ulaya, kwa sababu wametumia nguvu nyingi sana. Ukraine hana nguvu ya kuweza kupigana na Russia, lakini kuna watu wametokea, na ndivyo ilivyo. Unajua, unavyomwona pale Ukraine hana kosa. Ukraine ndo kama mwanadamu, lakini kuna puppet mmoja wa shetani yuko pale juu ndio anatumika. Kwa watu wengi wamekufa kwa sababu hiyo. Kwa kuna tatizo, na ndivyo shetani anaweza kumtumia mwanadamu yoyote kwa ajili ya kutimiza ajenda ya mapepo. Mapepo yanakuwa ni kama wale wanampush kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa yeye ajielewe. Ukimuuliza leo rais wa Ukraine, unawaza nini, unatafakari nini, aelewe, anakuwa push na anaelekezwa tu na vitisho vingi, na anaishi maisha ambayo ni ulimwengu wake mwenyewe, kwa sababu anapata taarifa kwa watu wachache tu ambao wanamfanya aione dunia sio vile anavyotakiwa kuona, bali kwa namna ambavyo wale watu wanataka aone. Nataka kusema nini? Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu sio juu ya watu. Hatupigani na mwanadamu, ni mtu mdogo sana. Tunapigana na majeshi, tunapigana na roho, tunapigana na mamlaka na malaika wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa lazima utambue kwamba hiyo ndio siri ya mapepo. Mapepo ni roho mbaya, ni roho chafu. Malaika ni roho, lakini kuna roho njema na roho nzuri. Mapepo yote ni roho mbaya, ni roho ambazo ni uharibifu, ambazo zinatumika kama mawakala wa shetani kwa ajili ya kutimiza kusudi la shetani. Na ndipo unapojua nini zilizo silaha zetu. Sisi wa Kristo tuna silaha nyingi. Silaha ambayo ni kubwa kupita yote ni imani, ambayo mishale ya adui ikija na gonga inaanguka. Ndio maana Waefeso ile sura ya 6 imeelezwa kwa upana kuanzia mstari wa 12 mpaka 17 kwamba vaeni ngao ya imani, kariandorobosa, imani kwa Mungu, kwamba hata lipite lipi ninasimama na Mungu. Sio imani kwako, imani kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana yake sio kwamba wewe ndio unakuwa na imani, unamwamini Mungu atafanya. Na tupenda kutoa mfano wa mtoto ambao unamrusha juu mara ya kwanza, mara ya pili unamdaka, mara ya tatu anakuwa na imani na wewe, sio imani yake yeye. Naomba unielewe. Imani sio yule mtoto. Ukimrusha mtoto juu anaamini kwamba utamdaka, sio anajiamini yeye. Imani sio ya kwake, imani ya nani?
Kwako kwamba Baba ana uwezo wa kufanya nini? Kunidaka. Ndivyo unavyotakiwa kumwamini Mungu. Kwa unapokuwa na imani kubwa, maana yake kwamba unamjua Mungu anafanya mambo makubwa zaidi, na ndio silaha kubwa. Silaha nyingine ambayo asubuhi ya leo napenda tuiongelee, na ndio chanzo cha somo letu la leo, inaitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kulingana na kitabu, naomba tusome maandiko cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11. Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida katika damu ya mwana kondoo, na silaha yetu kubwa kama Wakristo ni damu ya mwana kondoo. Tunaitumiaje? Unapoingia katika hoteli, Mungu amekupa neema kwenda kwenye sehemu au nyumba nyingine yoyote, ita damu ya Yesu kwenye moyo wako. Baba, nafunika mahali hapa kwa damu ya nani? Yesu. Unapoenda kwenda polini au sehemu yoyote, au unasafiri kwenye basi, unalifunika basi lote kwa damu ya Yesu. Ndio kazi ya Mkristo, na ndio unatakiwa uombee wengine pia waweze kupona. Unapoenda mahali popote, chombo chako cha usafiri funika kwa damu ya Yesu. Unapoingia kwenye mtihani, kwenye ofisi, funika kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya kutamka damu ya Yesu mahali pale inafukuza mapepo na majini. Kwa sababu ngoja nikwambie, usizani mapepo yanakaa porini, mapepo yanakaa katika nyumba tunazokaa. Ndio maana kwenye mahoteli ni hatari sana kuingia kwenye hoteli na kulala bila kufanya maombi ya kutakasa chumba. Inakupasa uanze hatua ya kwanza kutakasa mahali unapoenda. Ukishapatakasa kwa damu ya Yesu, ndipo nguvu ya damu ya Yesu inafanya kazi katika namna ya tofauti. Asubuhi ya leo tunaenda kutumia damu ya Yesu ambayo ni silaha kubwa kuangamiza kila mateso, kila nguvu ya adui katika maisha yetu. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa maana unatupenda. Katika pendo lako Bwana, ndio maana tumekaa mahali hapa. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa mateso aliyopata sisi tumepona. Alijeruhiwa kwa ajili yetu, aliaibishwa kwa ajili yetu, ili sisi tupate kupona. Tunalitukuza jina lako, tunalibariki Bwana. Hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninasimama katika uwanda wa damu ya Yesu na kutamka ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya shetani, ushindi juu ya mawakala wa shetani, ushindi juu ya dunia katika jina la Yesu. Baba, ninatumia damu ya Yesu na ninapaka katika kila tatizo gumu katika maisha yangu. Ewe tatizo, damu ya Yesu ng'oka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu kutoka kwenye kichwa changu mpaka kwenye miguu yangu katika jina la Yesu. Ninachukua maisha yangu, mwili, roho na nafsi yangu, ninavichovya katika damu ya Yesu. Shetani, una mamlaka juu yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaangamiza na kuviharibu kila aina ya manyanyaso ya shetani ambayo yametumwa katika maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, achia roho yangu, achia huduma yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mlango ambao nimeufungua kwa adui upate kufungwa milele katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu, funga kila mlango ambao kwa namna ya kujua au kuto kujua nimeufungua kwa ajili ya shetani. Ewe mlango, kwa damu ya Yesu funga, achia kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naitia damu ya Yesu kwamba imenikomboa. Damu ya Yesu inanifanya nitembee nuruni. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu mimi nimekombolewa, nimesafishwa.
Nimefanywa kuwa mtakatifu kwa Mungu wangu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nina maisha na Mungu wangu. Kwa damu ya Yesu ninaweza kwenda mbele za Mungu. Baba, nakushukuru Yesu mwana wa Mungu, asante kwa damu yako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakata kichwa chochote cha Goliati yoyote ambaye anapambana na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba mapandikizi yoyote ya roho za uharibifu kupitia ndoto, damu ya Yesu safisha madhara ya ndoto yoyote katika maisha yangu, safisha madhara ya ndoto yoyote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya mapando, alama, aina yoyote ya uwekezaji wa shetani juu ya maisha yangu, damu ya Yesu safisha, ondoa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaharibu na kukata kila aina ya uharibifu wa shetani kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kama kuna chochote ndani yangu ambacho sio Mungu, sikitaki, sikitaki, kwa damu ya Yesu toka, shindwa milele. Kama kuna chochote ndani ya moyo wangu ambacho sio cha Mungu, sikitaki ndani yangu, damu ya Yesu safisha nia yangu, safisha roho yangu, safisha nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba damu ya Yesu na msalaba vikapate kusimama kati yangu mimi na nguvu yoyote ya giza iliyotumwa kinyume changu katika jina la Yesu. Ninalaani kila kazi ya giza katika maisha yangu, kauka kwa jina la Yesu. Ninaharibu, ninafuta na kuvunja kila aina ya tatizo, kila aina ya roho ya kushushwa na madaraka, ya roho ya kushindwa kibiashara, ya roho ya kushushwa kifedha, ya roho ya kushindwa katika sehemu ya mafanikio, ya aina yoyote ya matatizo ambayo nimearithi, aina yoyote ya maono ambayo yamekufa, aina yoyote ya ndoto ambazo zimeleta uharibifu maishani mwangu, aina yoyote ya matatizo katika ndoa yangu, damu ya Yesu futa yote hayo, angamiza kila kazi ya shetani. Shetani shindwa, mamlaka za giza shindwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba damu ya Yesu ianze kunena mema sasa juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu ikanene kinyume na kila aina ya mfupa ambao umekauka, ambao umekufa katika maisha yangu. Damu ya Yesu safisha damu yangu, nipe uzima. Damu ya Yesu sababisha miujiza na maajabu vifanyike katika huduma hii. Damu ya Yesu sababisha miujiza na maajabu vifanyike katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, nena mema kinyume cha kila mlima katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, hajawahi kuwepo Mungu kama wewe. Wema wako na fadhili zako ni mpya kwangu kila siku. Amani yako Bwana ni kuu juu ya maisha yangu. Ninakubariki Mungu wangu, ninakutukuza mfalme wa wafalme, ninakuhimidi Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa neema yako Bwana. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Yesu, amen. Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi siku ya leo, tunaomba kibali Baba, tunaomba kwa jina la Yesu ukapate kuibariki huduma ya Success. Bariki watumishi ulioweka ndani yake, ukaifanye itimize kusudi. Tunaomba Bwana, chochote ambacho hujakipanda kwenye huduma hii ng'oka kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie siku njema. Amani ya Bwana iende nawe na utukufu wa Kristo ukapate kuzingira maisha yako katika jina la Yesu. Amen.